Vita ya Paula mtoto wa Kajala pamoja na Fahyma mzazi mwenza wa Rayvanny ni kama imefufuka tena upya mara baada ya siku ambayo Rayvanny alitua Bongo mara moja na kuamsha tena. Fahyma alizungumza baadhi ya maneno ambayo watu wengi hawakuyatilia maanani, lakini wameanza kurejea nyuma mara baada ya posti na comment moja kubwa kabisa ambayo amekuja kuidondosha Paula. Ni moja kati ya vitu ambavyo wanasema ni kurushiana maneno. Jambo kubwa zaidi ni kumgombania bwana Raymond Mwakyusa kwa sasa, ambapo kila mmoja anadhani yeye ndiye mmiliki halali wa maisha, wa mwili wa mtu huyo bwana Rayvanny. Ikumbukwe hivi karibuni kipindi ambacho Rayvanny alitua Bongo, Fahyma aliweka post ya picha zake na mtu mmoja ka comment kwamba oya, wewe endelea kujipiga piga picha huko na kujirecord videos, mwenzio tayari ametua Bongo huko. Sasa bwana Paula yeye alichokifanya, Fahyma alichokifanya akaja kureply kwamba sasa akitua Bongo mimi nifanye nini? Hii ilikuwa inamaanisha kwamba tayari Paula ameshaingia Bongo, kwa atamnyima raha, atamnyima amani mwanadada Fahyma. Sasa Fayvanny alichokijibu ni kwamba sasa kama ameshuka Bongo mimi nifanye nini? Yeye kama ni kuingia Bongo so shida, na nasikia alikuwa anamlipia ada amembwaga jamani. Sasa sijui itakuwaje, maskini mtoto wa watu namuonea huruma. Sasa mara baada ya ujumbe huo, unajua ni nini ambacho the real Paula amekuja kukijibu? Ungana nami sambamba kabisa kwenye hii video fupi kabisa, nikitumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia hapa hapa Hatua TV. Jambo la msingi usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini, kisha kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kama nilivyokueleza awali kwamba Paula mtoto wa P Funk Majani ama maarufu kama Paula Kajala ni moja kati ya warembo maarufu sana Bongo, hasa katika mitandao ya kijamii, ambayo hivi karibuni amerejea nchini Tanzania kwa ajili ya likizo akitokea masomoni nchini Uturuki ambako yeye ameenda kusomea uuguzi. Hii ni moja kati ya kozi ambayo anaichukua akiwa huko ughaibuni katika nchi ya Uturuki. Sasa Paula ambaye ni binti wa star wa Bongo Movie Kajala Masanja na producer mkongwe kabisa waasisi wa muziki nchini Tanzania, ukizungumzia wale ma legendary walioifanya Bongo Flava ikafika hapa ilipo sasa, basi hutosita kumtaja baba mzazi wa mwanadada Paula ambaye anaitwa P Funk Majani, ambaye alipata umaarufu zaidi katika miondoko yake tofauti tofauti na aina ya kipekee ya utengenezaji wa muziki huo. Sasa Paula ambaye ni mtoto wa wawili hao alipata sana umaarufu mara baada ya kuweka wazi uhusiano wake wa kimapenzi ambao ulikuwa ukijificha ficha na msanii wa Bongo Flava kutoka Usafini, lakini pia na Next Level Music ambaye ni rais wa Next Level Music ama CEO wa Next Level Music Record Label ambayo inamiliki msanii mmoja na pamoja na producers kwa sasa ambaye ni Rayvanny, mara baada ya kusambaa kwa video zao ambayo kwa namna moja ama nyingine haikuwa video njema sana, ilikuwa ni video ya faragha. Hapa ndipo wengi tukaja kushtuka, oh, kumbe they are dating. Anyway, sasa kumekuwa na tetesi nyingi sana za kwamba huenda Paula tayari ameshakuwa ameachana ama amepigwa chini na mpendwa wake ama mpenzi wake Rayvanny Vanny Boy, ambazo wengi walikuwa wanazungumza kipindi kile ambacho Rayvanny amemunfollow Paula, lakini Paula akamunfollow Rayvanny. So wengi wakahisi hawa wawili huenda hawako pamoja tena, maana ni kwa muda mrefu hawajaonekana wakiwa pamoja, huku Rayvanny akiwa busy na show zake, lakini pia akiwa busy na deals zake mbalimbali. Sasa mara baada ya Paula kurejea Bongo, Rayvanny yeye amekuwa busy na show za nje, na huku akiambatana na msanii mkubwa duniani Maluma ambaye anatokea pale nchini Colombia, na moja kati ya msanii ambaye amechangiza kukuza jina la Rayvanny katika mataifa ya huko ughaibuni. Sasa katika moja ya posti za Paula bana, yeye ameshindwa kuvumilia na kuvunja ukimya kwa yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwamba yeye ameachika na staff kama hizo. Sasa nikinukuu ujumbe ambao ameuandika yeye, aliandika hivi: Kwa nini mnaniandama mara oo nimeachwa? Nani kawaambia nimeachwa? Au mnasikiliza mauongo ya bibi yenu? Hivi mnavyoniona kuna mwanaume anaweza kuniacha mimi? Yes, hiyo ni kauli ambayo imekuja kuzua gumzo kubwa sana kwamba wow, who is Paula by the way? Paula ni nani? Kwa nini hakuna mwanaume yeyote ambaye hawezi kumwacha yeye? Sasa hii kauli ya Paula imekuwa ikimaanisha kwamba na baadhi ya watu wachache ambao walikuwa wakieneza habari za kwamba yeye ameachana na Rayvanny, ambayo kwa namna moja ama nyingine yanasambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, huku watu wengine wakisema aliyesambaza ama anayechangia ni bwana Fayvanny, ambaye Fayvanny ndiye Paula anamrifaa kama ni bibi. Sasa hata hivyo bwana, baadhi ya wafuasi ambao wamekuwa karibu na Paula wamekuwa wakimkumbusha Paula kwamba hata Fahyma ambaye ni baby mama wa Rayvanny alitamba hivyo hivyo kwamba hakuna mwanaume yeyote mwenye ubavu wa kumwacha, lakini mwisho wa siku aliachwa mchana kweupe na akabaki kulia mpaka sasa bado anamlilia Rayvanny. Twende mbele turudi nyuma. Miongoni mwa mabinti ama tuseme miongoni mwa kina dada ambao bado wanaamini kuna siku Rayvanny Vanny Boy atarejea katika maisha yao ya kawaida, basi ni mwanadada Fayvanny. So huu umekuwa ni ujumbe ambao ni kama mjibizano wa maneno hivi kati ya mzazi mwenza wa Rayvanny lakini pia na mpenzi wake wa sasa ambaye watu wanahisi aidha wameachana, huku yeye pia akisema hawezi akaachwa na mwanaume awaye yeyote yule. Hiki ndicho kitu ambacho kimemfanya ajiamini kupitiliza Paula. Lakini nikukumbushe nyuma tu kidogo kwamba miongoni mwa watu ambao waliwahi kusemwa ama kuzungumziwa taarifa kwamba wanajiamini kupita kawaida alikuwa ni Fayvanny Fahyma. Enzizo wanadate na Rayvanny, alisema Rayvanny hawezi akamwacha kwa sababu anampenda na stuff kama hizo. Sasa baadhi ya waungwana wanamkumbusha pia Paula kwamba hayo maneno alishawahi kuyasema mwenzio, lakini akajikuta anafuta mchozi tu. Wewe ni nani mpaka usiachwe? Lakini pia Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wanajaribu kuonyesha heshima kwa hawa wote wawili, kwa sababu hapendi pia Fahyma akidhalaulika, na utakuja kugundua ni kwa namna gani alimzingua moja kati ya wambea maarufu kabisa nchini Tanzania baada ya kumzungumzia vibaya. Alikuwa ni Juma huyu, baada ya kumzungumzia vibaya mpenzi wake ambaye kwa namna moja ama nyingine, mzazi mwenza ambaye kwa namna moja ama nyingine Rayvanny anasema anamheshimu kwa sababu ndiye aliyempatia mtoto, anamheshimu kwa sababu Fahyma yeye ndiye binti ambaye amempa heshima Rayvanny, hususan katika kumpatia mtoto ambaye tunajua Jaydan akikaa pale basi tunaona kabisa kuna picha ya Rayvanny Vanny Boy, lakini pia tunaona picha ya Fahyma. So mwanamke yeyote ambaye amekuzalia mtoto, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, nadhani ni kuna jambo zito la umuhimu zaidi kumheshimu mtu huyo, kwa sababu si jambo dogo mtu kubeba ujauzito wako. Twende mbele turudi nyuma, na ukizingatia mabinti wengi siku hizi hawapendi kuzaa. Mabinti wengi siku hizi wanahisi kuzaa ni kuzeeshana. Sasa ukipata binti ambaye amekubali kukuzalia, amekubali kukupatia mtoto, anastahili heshima kubwa sana, na ndo kitu ambacho Rayvanny amekifanya, kwamba haijalishi yeye hayuko pamoja na Fahyma, lakini bado haruhusu ama hataki kuruhusu mtu awaye yeyote amdharau Fahyma wake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unahisi nani anaweza akashinda hii battle? Acha comment yako hapo na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Lakini jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV ili uweze kupata habari zetu sambamba na sanjari popote pale utakapokuwa. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.